Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Suleimani Mohamed Malela, ni mjumbe wa bodi ya msikiti Masjidi Fajiri Islam ambao upo hapa Kigogo Fresh, kata ya Pugu, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Taasisi yetu hii ilianza mwaka 1975 baada ya wazee wetu Mzee Ramadhani Gabwa na Mzee Shaban Kambi kutoa ili eneo la kujengwa hii masjid. Taasisi yetu hii tuna utaratibu wa kila mwaka kuchangisha ama kujichangisha waumini tuliopo hapa kwa ajili ya kupata fedha ya kununua vifaa vya shule kwa watoto wetu, watoto ambao ni yatima. Kwa mwaka huu tumeweza kukusanya fedha na tumeweza kununua vifaa vya shule mbalimbali kama ambavyo mnavyowaona vijana wetu tumeweza kuwapatia kwa sababu shule zinafunguliwa kesho kutwa. Lakini nataka nitoe wito kwa waumini wote kwamba hii taasisi yetu tuna changamoto kidogo. Changamoto kubwa ambayo inatukabili kwenye taasisi yetu, wazee wetu walipotoa hili eneo, wakati huo barabara ilikuwa kwanza ni ya vumbi, alafu ilikuwa ni barabara ndogo tu, lakini sasa hivi masjidi yetu hii imefikiwa na barabara mpaka tumezuiwa tusiuendeleze tena msikiti wetu huu. Lakini mwaka jana, mwaka 2023, jirani yetu alituuzia eneo kwa shilingi milioni 45. Waumini tukajichangisha tukaweza kulipa hiyo fedha yote. Lakini shida tuliokuwa nayo kubwa sasa hivi ni ya kuliendeleza hilo eneo. Kwa hiyo nilikuwa naomba Waislamu popote wanapotusikia waone jinsi gani ya kutuunga mkono tuweze kujenga taasisi, kujenga masjidi katika eneo ambalo sasa ni eneo sahihi kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Lakini pia kwa watoto wetu hawa, watoto wako wengi sana. Sisi waumini wenyewe uwezo wetu mdogo. Kwa hiyo waumini tunawaomba sehemu mbalimbali waweze kutuunga mkono ili mwakani ikiwezekana tupate vijana wengi zaidi. Watoto wenye shida ni wengi zaidi, wanashindwa kuendelea na masomo kwa kukosa vifaa vya shule. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Waislamu wote, Watanzania wote kwa ujumla wao watuunge mkono ili tuweze kulikamilisha swala la kuwasapoti watoto wetu waweze kupata elimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwa majina naitwa Hashim Muhammad Salum, ni katibu wa Masjid Al-Fajri Islami Pugu Kigogo Freshi. Nina ujumbe mfupi kwa ajili ya jambo letu hili la kuwasaidia watoto mayatima. Taasisi yetu ya Masjid Al-Fajri Islami Pugu Kigogo Freshi yenye usajili wa C5639 ilianza kuwasaidia watoto hawa mnamo mwaka 2010 tukiwa tumeanza na watoto 26 wasichana na wavulana, lakini tuliendelea kuwasaidia hawa watoto kadiri kila mwaka ulivyokuwa unaenda, wakawa wanazidi kidogo kidogo hadi kufikia mwaka 2023 tuliweza kuwasaidia watoto 170 katika upande wa mavazi, lakini ikiwa ni katika mwezi wa Ramadhani walikuwa wakisaidiwa futari na mavazi ya sikukuu. Ilipofika 2023 waliweza pia kusaidiwa mavazi ya shule, ikiwa kwa wavulana kaptura na shati, kwa wasichana ikiwa ni hijabu, nusukanzu pamoja na sketi. Lakini jambo hilo likawa limeendelea na mwaka huu 23-24 Tumeweza pia kuwasaidia watoto takriban watoto 70. Wasichana wamepata nusu kanzu, hijabu pamoja na sketi, na wavulana nao wamepata kaptura pamoja na shati. Lakini matarajio yetu ni kwamba tulikuwa tunatamani kwa mwaka unaokuja 24 25 tuweze kuwasaidia watoto wapate uniformu ikiwa imekamilika, kuanzia viatu, mabegi, madaftari pamoja na uniformu za shule. Hayo ni matarajio yetu, lakini kwa sababu ya uhaba wa kipato na uchanga tuliokuwa nayo katika taasisi, tulikuwa tunaomba wahisani mbalimbali pamoja na waumini ambao wana uwezo watuunge mkono katika hili ili tuweze kuwasaidia hawa vijana, ikiwa ni sehemu ya kujiwekezea kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hii si kwamba tumeanza sisi pia sisi tu, hapana, isipokuwa hata maelekezo ya dini yetu pia yanatuamrisha hivyo. Kisoma Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika maeneo hayo akisema kwamba wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, kwamba chochote mtakachokitanguliza katika khairi basi mtakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikiwa kina malipo yaliyokuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo yeyote atakayetoa chochote kwa ajili ya hawa watoto basi atakuta ujira wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawashukuru, lakini pamoja na hayo, kama ilivyotanguliwa kusemwa na mjumbe wa bodi, tuna eneo la mbele tunahitaji msaada kwa ajili ya kuikuza taasisi yetu, kupata jengo zuri, kupata madarisi mazuri. Tuna eneo kule la fundi washona cherehani inahitajia pia maboresho kwa ajili ya kuikuza taasisi yetu. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdalla Hussein Mwaking'inda, ni mweka hazina wa taasisi ya MASJID FAJILI ISLAMIC. Kama walivyotangulia viongozi wangu kuongea, mjumbe wa bodi na katibu wangu, kwamba taasisi yetu ina shughuli ya kuwasaidia watoto yatima waliokuwa katika maeneo haya. Katika msaada ambao leo kama mweka hazina, gharama kubwa ambazo tulizozifanya, kwanza niweze kuitambulisha taasisi yetu kwamba tuna shughuli za ushonaji kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima, ambacho kitengo kiko chini ya mweka hazina. Na katika gharama zote tumeweza kununua majola mawili, kila jola moja likiwa na gharama ya shilingi 200,000 sawasawa na 400,000 ya kitambaa cha bluu. Lakini pia tumeweza kununua majola mawili na nusu ya kitambaa cha alua ambaye gharama yake ni shilingi 250,000. Na pia tumeweza kuwanunulia watoto wa kiume mashati dazeni 3 ambayo kila dazeni imegharimia shilingi 42,000 sawasawa na 126,000. Gharama za ukamilishaji wa jumla wa shughuli zote, kuna gharama za mafundi, vitambaa, uzi. Hizi ni gharama ambazo za nauli za kwenda kununua hivyo vitambaa, tumeweza kugharimu shilingi 200,000. Jumla kuu ya watoto hawa ambao wanatarajia kuanza shule, watoto yatima, siku ya Jumatatu, gharama yake ni shilingi 976,000. Na wahusia Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu sehemu zozote pale walipo, iwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, awe Muislamu asiwe Muislamu, lilomfika mwana mtoto huyu basi hata watoto wetu anaweza akawafika. Kwa hiyo naomba yoyote ambaye atakayeguswa na swala hili la kuweza kuwachangia watoto yatima kupitia taasisi ya MASJID FAJILI, tumefungua akaunti yetu katika benki ya Amana Benki inayosoma MASJID FAJILI ISLAMIC Pugu, akaunti namba ni 002140680760001. Yoyote atakayeguswa aweze kuingia kwenye akaunti hiyo katika Amana Benki inayosoma MASJID FAJILI ISLAMIC Pugu, ndio akaunti inavyosoma MASJID FAJILI ISLAMIC Pugu. Akaunti namba kama tena ninavyoitaja tena ni 002140680760001.
Kwa hiyo nawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu waweze kutusaidia katika kuwasaidia watoto yatima ndani ya Masjid Fajiri. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Kwa majina naitwa Hamdani Ramadhani Gagwa, imamu mkuu wa Masjid Fajri al-Islami Pugu Kigogo Fresh A, lakini pia ndiyo shekhe mkuu wa kata hii ya Pugu, ikiwa makao yake makuu hapa Pugu Kigogo Fresh A. Kwa binafsi mimi ni kutoa shukurani kwa watu wote ambao tulishirikiana nao katika zoezi hili mpaka leo kufanikisha kwa hivi ilivyofikia hapa, lakini pia kuyaunga mkono ya wale ambao viongozi waliotangulia, ambaye ikiwemo tulivyotajiwa kweli tuna ardhi sasa hivi kama tunahesabu tuna ardhi tupu hapa msikitini kutokana na changamoto zilizoelezwa na mjumbe wa bodi za upanuzi wa barabara. Kwa hivyo moja kwa moja tunahitaji jengo ambalo litakaloimarisha taasisi hii ambayo ina sekta mbalimbali za ushonaji, lakini ofisi mbalimbali na sehemu ya ibada ya kuswalia waumini ambao hivi sasa mvua au jua vinaleta athari katika ibada. Lakini pia katika eneo hili la vijana wetu hawa wenye uhitaji maalumu ni kwamba tunatarajia tulikuza zaidi katika nafasi iliyo bora zaidi. Tunatoa shukurani kwa hichi kiwango kinachofikiwa, lakini tulitamani mwakani kama ambapo tutawezeshwa na kushirikiana na wadau mbalimbali, watoto hawa siku kama ya leo wakati wanaelekea shule kama hivi walivyopata uniform, wapate viatu, socks, begi kama ilivyotajwa na viongozi wenzangu. Kwa hivyo inshallah ndatoa shukurani na tunaomba kutuunga mkono katika yote, na hususan kupata jengo la kudumu, lakini pia kuiboresha zaidi huduma hii pamoja na ile huduma yetu ya mwezi wa Ramadhani, kuwapatia futari na mavazi ya sikukuu watoto hawa. Tufahamu kwamba inawezekana kuna mjukuu wako, kama si mtoto wako, kama ni mtoto wa ndugu yako, anaweza akakumbwa na hili ambalo lililojitokeza, na si kilema muda wa kuwa kiliwahi kumkuta uyatima mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi popote pale ambapo tulipo duniani tulione jambo hili na umuhimu wake na kuilea taasisi hii ambayo inajishughulisha na jambo hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hadija Rashidi Saidi, ni mkazi wa Kigogo Freshi, ni muumini wa msikiti wa Masjidi Fajiri. Niko hapa leo na vijana wangu kutoa shukurani kwa iliyotokea. Kwa mfano, hatuna budi tuseme tushukuru alhamdulillahi rabbil alamina, kwani tulianza kidogo tu na watoto yatima kuwapa futari, tukaenda kidogo kidogo mpaka Mwenyezi Mungu akajalia tukawa tunawapa nguo mpaka hii leo. Mwaka jana tumewapa nguo za sikukuu, na mwaka huu tumewashonia nguo za shule, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mwakani pia wapate nguo za sikukuu za shule, viatu pamoja na madaftari. Pia nashukuru kina mama wenzangu kwa kushiriki pamoja katika ununuzi wa kiwanja hiki cha msikiti. Tulihamasishana kwa ujumla tukapata tulichokipata, na sisi tumekabidhi, na sisi tulikuwa mstari wa mbele wa kina mama. Kwa hiyo nawashukuru wakina mama wenzangu, tuendelee na msimamo huu. Kila tutakaposikia jambo la heri, basi Mwenyezi Mungu atuvute pamoja, tuwe pamoja, tushikamane. Tushikamane katika kuwalea hawa watoto yatima kitakachotokea, na tushikamane katika lolote litakalotokea hapa msikitini.
Assalamu alaikum. Mimi ninaitwa Kuru Arufani Abdalla. Nimefiwa na mtoto wangu wa kike pamoja na mkwe wangu, wameniachia watoto wawili yatima. Nashukuru sana Waislamu wenzangu wote waliojitokeza Kwa kutugaia msaada huu watoto wetu waendelee na kusoma au wajukuu zetu. Mwenyezi Mungu awazidishie 7 mara 70, wazidi kuwa na imani na kuweza kutusaidia au kuwasaidia hawa watoto yatima wawe na maendeleo mazuri kwa yote yale. Sina la ziada.